Kwa ugonjwa ameupata, atakuwa ni mtu wa kulala muda wote, hatasimama.
Mshauri, kuna uwezekano mamangu kupona kwa haraka kwa sasa?
Sina majibu sahihi juu ya mama yako, lakini kuna vitu mkizingatia anaweza kupona. Cha msingi hapa unatakiwa kumfanyisha mazoezi ya viungo na kumchua mwili wake, mwili mzima, sehemu za viungio vya mwili wake pia ni muhimu sana. Kwa kudra zake Mwenyezi Mungu anaweza kupona kwa haraka kama unavyotaka wewe. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Nitazingatia hayo.
Kaka, imekuwa kama bahati mimi kukutana naye hapa njiani, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi ikitokea nimekuta kule nyumbani ingekuwaje? Kama unavyoona hapa naelekea nyumbani na shemeji yako. Kwa hiyo nilikuwa naomba urudi mtaani tena ukajizungushe jizungushe, ukajizurulishe zurulishe, nunua hata chochote, mimi nitalipia baadaye, ila kwenye saa 8 saa 9 ndio uje pale nyumbani.
Sawa kaka, usijali kuhusu hilo. Na naelewa. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu ndugu yangu.
Ila ndugu yangu niwie radhi, naomba unisamee, usijisikie vibaya, kwa sababu unajua sisi vijana damu inachemka, damu ipo jikoni kaka. Kwa kipindi kama hiki cha mawingu mawingu hiki, mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo usijisikie vibaya ndugu yangu.
Amna kaka. Basi usiwaze, mimi nitaenda huko nitajichelewesha chelewesha. Baadaye nitakuja, lakini kabla ya kuja lazima nikupigie simu. Maana sije nikaribu kabisa.
Ndugu yangu, ndio maana mimi nakupenda, kwa sababu una kile kujiongeza na una kile kiutu uzima. Usije ukaharibu sasa.
Ae, ae, ae. Kilio, kilio, ya nini shida, matatizo, mihangaiko. Ae, ae, ae. Homa, homa, homa zimejaa.
Ndiyo Mama Tunda, naona umepumzika.
Ah, nipo nimepoa.
Bwana, mimi nimekuja nina ziara ya kupita kwa majirani zangu. Nikasema ngoja nipitie hapa kwako. Kuna hili jambo moja la kujiandikisha. Umeshajiandikisha kwenye daftari la kupiga kura?
Ah, mimi tayari nishajiandikisha.
Ni habari njema sana, ni habari njema. Unajua watu wanachukulia mambo kirahisi rahisi, lakini wanashindwa kujua kwamba wanajijima wenyewe haki yao ya msingi. Kwa hiyo kama umeshajiandikisha basi ni vizuri. Sasa kuna jambo mimi nilikuwa nataka nikwambie. Mwaka huu bwana, mimi nagombea. Na nagombea nafasi ya mwenyekiti. Kwa sababu nimekaa nimeona huyu mwenyekiti wetu huyu Tano ameshindwa kuendesha hichi kijiji. Anatupa ahadi nyingi ambazo ameshindwa kutekeleza. Mfano, alituahidi barabara kule bondeni, lakini mpaka leo bado haieleweki. Sio hilo tu, kuna jambo kubwa la msingi. Hawa machangudoa ambao wako kijijini hapa, Mama Tunda, hawa machangudoa Tano ameshindwa kuwaondoa.
Yaani katika swala ambalo linatuumiza kichwa na kijiji ni kuhusu hawa machangudoa. Yaani ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana kabisa. Kwa sababu hawa machangudoa ndio wanaotuharibia watoto wetu hapa mtaani.
Sasa mimi nataka nikuhakikishie, jambo la kwanza ambalo nitalifanya nikiingia ofisini, kuhakikisha machangudoa wote out. Alafu sio hilo tu, nataka kijiji kiwe kama New York Marekani. Kwa nitahakikisha masuala ya umeme kijiji kizima yanakuwa sio tatizo. Mataa kila kona, utakuwa ni mchana kweupe. Barabara zote zitakuwa na lami. Mama Tunda, hadi hapa kwako nakwambia kutakuwa na lami.
We.
Mama Tunda.
Hiyo safi.
Kwa hiyo wewe Matunda, hebu ukienda nichague, alafu pia waambie na wenzio huko kwenye vikundi vyenu, kwenye vikoba, kwenye nini, mwambie mimi nagombea.
Na nataka kubadilisha mwenendo wa kijiji chetu. Unajua haya mambo haya waga hayaendi hivi hivi bwana. Mkono mtupu haulambwi mama Tunda.
Kabisa.
Kwa hiyo bwana, naamini hapo mambo yatakuwa mazuri.
Kabisa, bila shaka.
Basi mimi nikuache bwana, bado ninazunguka.
Haya, karibu.
Haya, asante sana bwana.
Haya, asante.
Haya. Bwana Dizonga, naona unatoka kwenye mihangaiko ya shambani.
Ni kweli natoka shamba, maana sina kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kilimo. Kwa hiyo nilikuwa natoka zangu shamba naelekea nyumbani.
Sawa, mimi nimekusimamisha hapa Bwana Dizonga, nikuulize tu jambo moja. Sasa hivi tuna ule utaratibu wa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Sijui umeshajiandikisha?
Kiukweli mimi siwezi kushiriki kwenye hilo jambo, maana hata waliojiandikisha na kupiga kura hakuna ahadi yoyote iliyotekelezewa zaidi tu ya ubabaishaji na vitu ambavyo sio vya msingi. Kwa hiyo kiukweli mimi siwezi kabisa kushiriki kwenye hilo jambo.
Dizonga, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua watu wengi wanakosa maendeleo au mambo mazuri katika vijiji vyao kwa sababu ya mawazo kama hayo. Siku zote unapopiga kura na kumchagua kiongozi unayemtaka, unajiwekea mazingira mazuri ya kupata maendeleo, na maendeleo hayaji hivi hivi, lazima wananchi mpige kura. Sasa unapokataa kujiandikisha na kwenda kupiga kura, atakuja kiongozi ambaye wewe utasema mimi kiongozi sijamchagua. Inakuwa haipendezi. Na kumbuka kwamba kura yako moja tu inatosha kufanya mabadiliko. Na mwaka huu mimi nagombea ndugu yangu. Kwa hiyo mimi naomba jiandikishe ili unipigie kura.
Kiukweli mimi siwezi kufanya hivyo. Na sababu Tanu huyo ambaye kachaguliwa ndani ya kijiji hiki hakuna chochote anachofanya. Yaani kikubwa tutakuwa ni kama tunafanya kazi ya kitoto. Tanu huyo huyo aliahidi shule, hakuna. Alituahidi sisi wakulima pembejeo, hakuna. Aliahidi barabara, hakuna. Yaani mimi niache kwenda shamba nipoteze muda wangu kwenye mambo hayo? Kiukweli siwezi kabisa.
Hiyo ndo sababu ya msingi Bwana Dizonga nakwambia ukajiandikishe, kwa sababu Tano anachokifanya ni kuharibu hichi kijiji kizima. Mimi ni kama mkombozi, nakuja kukomboa kijiji. Kwa hiyo wewe ukijiandikisha, mimi nikiingia, nikiwa mwenyekiti wenu mpya, mabadiliko yote utayaona, na nakuahidi kabisa, nikipata tu nafasi ya kuwa mwenyekiti, kazi yangu ya kwanza ni kutimua wale ngubula wote kijijini. Sitaki kuwaona, kwa sababu wanaleta mambo ya ajabu ajabu, wanasambaza ukimwi hapa kijijini na tunajua hizo taarifa. Kwa hiyo mimi nitasimama katika misingi imara, na sio hilo tu, kero zenu nyinyi wakulima, mambolea, sijui majembe, mashamba, ule mgogoro wenu na wale wafugaji, mimi namaliza.
Kama ni hivyo utafanya ndugu yangu, ni kweli hata mimi nitakuunga mkono. Maana Tanu Ngubula wamemharibu kabisa. Hatusikilizi, hakuna anachotekelezea. Lakini kama ni hivyo, basi mimi niko sambamba na wewe.
Na sio hivyo tu Bwana Dizonga, unajua bwana, haya mambo mimi naona umetoka shambani, utakuwa kidogo una kiu na nini, hebu hiyo hapo kidogo.
Sasa hapo umeshaanza kufanya vya maana.
Basi haina shida ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Sawa sawa.
Jitahidi basi waambie na vijana wenzio, mimi nagombea, mnipigie kula.
Ondoa shaka.
Mazuri yanakuja, sio hayo tu, mengine yanakuja.
Sawa sawa.
Asante sana.
Nia, mimi nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Swala langu ni lile lile, turudi tu mjini.
Judy, nilikuomba nikakwambia uvumilie. Hatuwezi tukaondoka tukamwacha Vanilla mwenyewe. Vumilia kidogo.
Haiwezekani kuvumilia Nia, maana mambo yameshazidi kuwa makubwa. Hapa kijijini hamna mtu hata mmoja anayetutaka, maana hata kwenda dukani pia ni shida.
Judy, vuta subira kidogo. Mambo yakikaa sawa tutaenda.
Hapana, mimi siwezi kuendelea kuvumilia.
Na kama nikiona mambo yamenizidi zaidi, mimi nitafungasha mizigo yangu nitarudi mjini, alafu nyinyi mtaendelea kusubiri. Alafu hivi Vanilla yuko wapi? Maana toka asubuhi sijamuona kabisa.
Hakuniaga na sijui atakuwa ameenda wapi, na mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani.
Namuonea huruma sana. Kinaweza kikamkuta kitu kibaya huko na tukashindwa jinsi ya kumsaidia, maana wanakijiji wameshachafukwa.
Mungu atamlinda, atamwepusha na kila jambo baya kwake.
Sawa.
Chibu, afadhali tulivyoonana. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Nimetambua kwamba siwezi kuishi bila wewe. Nimetambua wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nimejaribu kutafakari yale maneno ambayo ulikuwa ukiniambia. Nimeona siwezi kuwa mbali na wewe. Nakupenda Chibu.
Lucy, yani kwa kipindi chote kile ambacho mimi nawe tumekuwa kwenye mahusiano, sikuwahi kulijua hili. Kumbe na wewe sio muelewa eh? Ukiona mpaka mtu anakukataa, ujue kuna sababu. Mtu anapokuambia tuachane, kuwa muelewa, kwa sababu huwezi kujua kwa nini hataki kuendelea kuwa na wewe.
Chibu, kama kuna mahali nimekosea naomba unisamehe. Bado nahitaji kuwa na wewe. Wewe ndo furaha yangu ya pekee nilionayo. Sawa, natambua mimi ni mke wa mtu, nimeolewa, lakini wewe ndo kila kitu kwangu.
Yaani laiti ungejua unachoking'ang'ania, sidhani hata kama ungepoteza muda wako kuja kuniomba msamaha mimi hapa. Yaani ifikie sehemu kama mtu hahitaji kuendelea kuwa kwenye mahusiano na wewe, umuelewe, kwa sababu huwezi jua kwa nini huyo mtu hakutaki, kwa nini huyo mtu amesema basi katika mahusiano yenu, lakini bado unang'ang'ania tu.
Haijalishi ni kitu gani iko Chibu, mimi niko tayari. Kama hiyo sababu ndio inafanya mimi nisiwe na wewe, mimi niko tayari kupokea tu hiyo sababu.
Nishakwambia hoja nikosea sehemu yoyote ile, lakini nimeamua tu mimi naendelea kufanya maisha yangu na ufanye maisha yako. Kwani usibaki na familia yako Lucy? Leo naomba iwe mwanzo na mwisho. Kama na mada nyingine sawa, tutakaa tutaongea, lakini kama bado mada yako ndio hii hii, mimi naomba uniache tafadhali.
Ni muda mrefu sasa umepita tangu nilivyokuambia yale maombi yangu. Sasa leo nimeamua kuja mwenyewe. Nataka uniambie vipi kuhusu nilichokwambia?
Shemeji, unaelewa mwenyewe, unajua sio rahisi kitu kama hicho ulichonieleza, lakini mi Chadi ni mtu wangu wa karibu sana, kwa hiyo akija kujua sijui itakuwaje.
Ndio au hapana?
Basi tangulia ndani, nakuja.